Na mtazamaji, kama ulipitwa basi hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, lakini tusalie uwanjani kuko huko Kasarani ambapo mashabiki waliokosa tikiti ya kujitizamia mechi kati ya Harambee Stars na Zambia walijumuika kwenye maeneo tofauti ya Nairobi kutazama michuano kwenye viwambo vya runinga vilivyowekwa na serikali kwa ushirikiano na kamati andalizi pamoja na shirika la utangazaji la KBC. Mwanahabari wetu Frederick Muoki na Dan Mwendwa walikita kambi kwenye maeneo tofauti na kuandaa taarifa ifuatayo. Tizama.
Saa 2 kabla ya kung'oa nanga kwa mechi kati ya Harambee Stars na Zambia, uwanja wa Clayworks katika mtaa wa Githurai jijini Nairobi ulikuwa tayari umefurika mashabiki, huku wengine wakiendelea kumiminika kujitazamia mechi kenye kenye katika viwambo vya runinga ambavyo vimewekwa katika uwanja huu kwa ushirikiano wa Wizara ya Michezo pamoja na shirika la utangazaji humu nchini la KBC.
Some of the lessons that we have learned is that one, that the Kenyan public, the Kenyan fans are really have come out in their numbers to support Harambee Stars, and that is something that we encourage.
Nimekuja hapa kitu saa 4, tumekaa tunaongoja gemu yetu ya Harambee Stars, juu tuko na imani, tunajua ni gemu wachezaji wetu wako fiti.
Niseme naombea Kenya ipige yenye inakuja, tuwampige almost tatu. Yeah.
Game ya leo imenifurahisha sana. Hii game imenifurahisha sana. Ushindi wa Kenya imenifurahisha sana.
Kunatoa kwa grao yetu, tumebambika sana. Juu wengine tuko hadi na ya kulipa grao, lakini tumeona sana. Siku zombo tote mnataka game.
Kuhusu game ya leo, naweza sema ya kwamba Kenya inaendelea kuimarika kimchezo, na kitu ambacho ningeomba serikali ni kwamba tuzingatie sana mchezo wa Kenya.
Tuko katika uwanja wa kitaifa wa Nyayo, uga ambao utakuwa mwenyeji wa mechi ya leo dhidi ya Morocco na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kumbuka kana kwamba mechi ya leo ni mechi ya maana sana na mechi ngumu sana kwa timu zote mbili, kwani atakayefuzu kwa mechi ya leo atakuwa anajikatia tiketi kwenda kushiriki mechi za robo fainali.
Ndio nabii ya timu ya Kongo ambayo ukinifuata kwa TikTok nikitabiria last game tulicheza na Zambia nilisema tutafunga mbi, Angola nilisema tutafunga mbi, leo Morocco inaenda nyumbani na mbi mbili.
Hii mechi haiwezi isha sare. Hii ni mechi ya mabao, ni Kongo inashinda tukiwa hapo namba 9 Kitambala, tukiwa Matobo hapo tunajua tunatoboa.
Mimi niko hapa kusupport DRC Congo ishinde, tusonge nao mbele, lakini tukifika huko mbele tunawachapa tu.
Mpango ama mradi wa kuweka viwambo vya runinga katika mitaa tofauti jijini Nairobi ni mpango ambao unashirikishwa na Wizara ya Michezo, huku Kenya ikiendelea kuandaa ama kuwa mwenyeji wa mashindano ya CHAN mwaka 2024, ambapo sasa inajiandaa kuwa mwenyeji wa kombe la bara Afrika mwaka 2027, yani AFCON. Nikiripotia Darubini kutoka Githurai jijini Nairobi, mimi ni Frederick Muoki.